Okay, mabibi na mabwana, Charles Msambia Elengelela nimeweka kambi kwenye uwanja wa Bau ya uwanja wa kina Aboba Mulumba huu uwanja wa kina Tazane Bifalanga Mfulu. Bwana, tunakuja kutembelea timu ya Sedei Ghetto Boys ambapo wanajiandaa vikali sana kuchuana na majirani wao Chipu, mchezo wao wa mwisho. Bwana, tunataka tupate maoni kutoka kwa mashabiki wao, wanasemaje, wanazungumziaje mchezo huo? Nipo na msemaji wa mashabiki Fefe. Okay, mzee vipi? Mzima? Bwana, mnakutana tena na majirani wenu Chipukizi. Hebu waondoe hofu mashabiki wengine wenzako wote. Wanataka wapate tamko kutoka kwako.
Ya kuhusu mechi hii ya Chipukizi na Ghetto Boys, kwangu mimi kama shabiki sugu nasema tu tutamaliza mechi, itakuwa mzuri, tutacheza ila hakutakuwa vurugo yoyote.
Okay, vizuri sana. Mchezo wenu nyinyi na Chipukizi wago una pressure kubwa sana. Vipi awamu hii tutarajie kuona burudani au tena itakuwa na pressure?
Hamna, burudani itakuwepo tena mzuri sana, kwa sababu nimeaminia kikosi changu cha Ghetto Boys kweli na wachezaji wazuri tena ambayo wana perform vizuri, watajitahidi. Ndio maana naamini kweli kwenye dakika 45 nitakuwa nimeshapata bao.
Safi sana kabisa. Lakini wanasema kwamba waga wanazidi rekodi. Ni kweli?
Ni kweli wanatuzidi rekodi kwa sababu wenyewe ndio wanatudai mechi moja. Ndio maana wanatuzidi rekodi. Tayari tumesha mechi mbili na nyingine moja wakatupiga. Ndio maana anasema wanatuzidi rekodi.
Kwa awamu hii mashabiki watarajie nini?
Yaani awamu hii mashabiki wao wengi uwanjani, kweli rekodi hii tutaitoa. Tutatoa rekodi hii, tutacheza mpira mzuri na tutaweza kufunga mechi hii.
Wachezaji wenu wote naona wengine ni ingizo jipya kabisa ambao wameingia na walionyesha burudani nzuri sana mlipocheza na timu ya Alliance, lakini mlivyokutana na timu ya Makabe kama vile nguvu zilipungua. Vipi mchezo huo wa Chipukizi, hali itakuwaje? Pressure itakuwa ni ile ile au kama vile mlivyocheza na Alliance au moto utapungua kidogo?
Hamna, kwa vile gisi tulivyocheza na Makabe, kweli tope ilichanganya wachezaji wetu, walisumbuliwa na tope sana, ndio maana walicheza kwenye viwango tofauti kama vile gisi tulivyocheza na Alliance. Alliance kweli tulicheza kwenye kiwango kizuri na tukaweza kupata bao ili kwa sababu kulikuwa hamna tope. Lakini kwenye mechi hii hata tope iwepo, kweli nayo matumaini ya kuweza kutoa rekodi yao na kuweza kuwafunga hao wachipukizi, kwa sababu wenyewe ni watoto wametoka kwenye mbavu zetu, hawezi wakatuchanganya kwa sababu ya ni watoto zetu, yani ni wadogo zetu.
Okay, safi sana. Unawaambia nini Chipukizi? Wajiandae kwa lipi?
Chipukizi nawaambia wajiandae kwa kuchukua mabao, yani wajiandae kabisa, wajue mashabiki wakienda kwa kasi watarudi baridi, kwa sababu unajua mpira wenyewe ndio gisi ulivyo. Wenyewe walifurahiwa na sisi tunatakiwa tufurahiwe kwenye mechi hii.
Tutarajie burudani.
Yani burudani itakuwa nzuri na kweli Chipukizi italia siku hiyo.
Bao.
Bao.
Haya bwana. Hiyo ndio slogan yao bwana. Nimemaliza na bwana msemaji wa mashabiki Fefei. Ulikuwa na Charles Msambia. Muda si mrefu nitakutana na captain wa timu Dennis Ekela na atakuwa na yapi ya kuzungumza. Charles Msambia nikiwa na Fariji pamoja na Don. Bye bye.